Bila shaka hujambo msikilizaji, karibu katika kipindi cha Kitabu Chetu. Bado tunaendelea na kitabu cha Duniani Kuna Watu. Uko nami Uncle Bello. Bwana Musa alirudi Pemba jana usiku. Mwili wake umechoka kwa nyendo nyingi alizokuwa nazo huko, kupanda vilima na kushuka mabonde, hasa kule alipofikia yeye Chake Chake, ambako ardhi yake yote ni panda shuka, ama ni vilima au ni mabonde. Kuteremka milini, Bwana Musa alimkuta Najum, rafiki yake chanda na pete, akimngojea getini, na baada ya kuulizana hali na habari, waliagana kukutana leo nyumbani kwake wakati wa asubuhi kiasi cha saa 4 kwa mazungumzo. Bwana Musa hapana asiyemjua, ni yule kijana wa Kiafrika mwenye weusi wa rangi iliyotia shani, mtaratibu wa tabia na mshupavu wa sifa. Bwana Musa baada ya kusha kunywa chai na kukaa juu ya kochi akistarehe na kiko chake humo sebuleni mwake, mara alisikia hodi na Inspekta Seif aliingia ndani, kavaa sare yake ya polisi. Inspekta Seif alikuwa kijana mzuri wa sura, rangi yake hadharani, ana tita la nywele za kipilipili kichwani kwake alizozichana kwa tuo na kuchukua juhudi ya kuzipasua njia upande, mrefu wa kimo na wastani wa umbo. Sare ya polisi imemkaa, ikamjaa na ikampendeza. Sebuleni kwa Bwana Musa ni maalum kwa kila aliyepata kuingia ndani. Hapo ni mahali penye jina la sebule au mahali pa kuzungumzia, lakini kwa hali yake hasa ni mahali pasiposhughulikiwa kuwekwa vizuri, na samani hazikuwekwa kwa utaratibu. Viti vilikuwa viwili tu, kimoja kilikuwa hakiondoki kwenye meza ya kuandikia ambayo juu yake palitawanyika karatasi na vitabu. Cha pili kilikuwa popote tu katikati ya sebule. Kochi moja lilikuwa ukutani na nyuma yake dirisha, na saa moja nyeusi ya muundo wa Kijapani imetundikwa ukutani kwa juu ya meza iliyohifadhi majira sawa sawa kwa kutazama akrabu zake zinapoonyesha na kuisikiliza inapogonga. Utahesabu mpaka 29 wakati wa kupiga saa 4. Halo Inspector Seif, aliamkia Bwana Musa, na huku kasimama kumkaribisha na kiko chake kisichomtoka mdomoni, kakishika mkononi. Uko mjini sasa? Mimi nilidhani bado uko kule kule pande za kusini tulikokutana safari ile katika kadhia ya wasiwasi mali fedha. Nimehamishiwa mjini sasa, alijibu Inspekta Seif. Mashaka tu, mimi naona kufanya kazi shamba ni raha sana. Peke yake mtu anajitawala mwenyewe na anakuwa bwana juu ya nafsi yake na watu wote wa kijiji chake. Huko mjini mtu anakuwa chini ya wakubwa wakutume watakavyo. Mimi nilikuwa Pemba, alieleza Bwana Musa. Nimerudi jana jioni. Basi inaonyesha hunazo habari za hapa, aliruka Inspekta Seif, kama alikuwa akaitafuta nafsi yake ya kutaka kumweleza. Mimi nimekuja na gazeti hapa, ngoja nikusomee. Alitoa gazeti mfukoni mwake akaanza. Tajiri mkubwa kabisa hapa Zanzibar, Bwana Hakimu Marijani amefariki dunia leo tarehe 10 Agosti 1961 katika umri wa miaka 65 na amehalifu watoto wawili, mwanamume Kasim Hakimu Marijani mwenye umri wa miaka 32 na mwanamke Selume Hakimu Marijani mwenye umri wa miaka 25. Mali yake marehemu aliyokuwa nayo siku za uhai wake ni kitu kama ndoto. Yanayojulikana katika hayo ni manchani tatu zinazosafiri pwani yote ya Afrika Mashariki. Kaziuza zote kwa shirika la kampuni mbalimbali hivi karibuni. Mashua za uvuvi 4 zenye mashine na ala za kisasa kawauzia watu mbalimbali hivi karibuni. Shamba lake lililo Kazole kamuuzia yule baniani tajiri wa Hurumzi Dhir Jalal Khanderlal Shah kwa shilingi 80,000 hivi karibuni. Kwa hiyo Bwana Hakimu Marijani inavyojulikana Hakubakiwa na kitu zaidi ya jumba lake kubwa lililoko Shangani alikokuwa akikaa mwenyewe na watoto wake na gari lake Vauxhall tu. Inspekta Seif alisita kidogo, akamtazama Bwana Musa usoni kutaka kuhakikisha kuwa anasikiliza kwa tuo, kisha akaendelea. Jambo lililotia shani kuwa Bwana Hakimu Marijani amefariki dunia bila ya kuacha kitu mnofu nyuma yake cha kulaiki mali yake adhimu iliyomtukuza mbele za watu kuwa ni tajiri mkuu. Sote tulipigwa na mshangao na wengine walimaka tuliposikia kwamba zaidi ya nyumba na gari na nakidi isiyo 500 inayoonekana katika sefu yake na kasha la chuma la kuhifadhia fedha iliyopo ofisini mwake, Bwana Hakimu hakuacha nakidi zaidi. Haya yanatufanya kusadiki maneno ya watu baadhi yetu kwamba hapana ila ipo mizungu iliyopitishwa. Kunatiliwa nguvu na shada kuwa wapo watu si haba waliopata kuiona sefu ya Bwana Hakimu alipofungua mwenyewe mbele yao kwa siku chache tu kabla ya kufa kwake. Watu hawa wanaapa kwamba marobota makubwa makubwa ya noti, mbali noti nyingine zilizokuwa sesa hazijahesabiwa na kufungwa bado, zilikuwa chekwa chekwa katika sefu ile, na jinsi ilivyojaa hata imekuwa ukiifungua sefu hiyo kwa ghafla, marobota hayo ya noti huporomoka kwa nje. Watu hao walioiona fedha hiyo ndani ya sefu hiyo wanakadiria kuwa mali ile itaweza kutumiwa na watoto wake, wajukuu wake, virembo vyake na vitukuu vyake, na bado isimalizike. Hayo yote ni katika kuvuta nadharia ya polisi ipeleleze na ichungue habari hii ili ipatikane safi ya mambo yahusuyo urithi wa watoto wawili waliodhulumika, dhuria za Bwana Hakimu Marijani. Basi hayo nilokusomea Bwana Musa, Inspekta Seif alisema, akanyanyua macho kumtazama Bwana Musa. Ndiyo maneno yaliyoandikwa katika gazeti maarufu la hapa Unguja liitwalo Zanzibari Kila Wiki. Na polisi imepokea dokezo na onyo lililoandikwa katika gazeti hili na imeona kuwa ni rai nzuri kuchukua haraka kutafiti mambo haya. Unasemaje Bwana Musa? Bwana Musa alikuwa akiranda na huku akivuta kiko chake kisichomtoka, uso wake juu na kupuliza moshi hewani. Lakini kwa kuwa upepo ulikuwa shwari, moshi ulitanda katika sehemu za juu ya sebule yake. Inspekta Seif alimtazama Bwana Musa usoni kwa namna ya kumsikiliza jibu lake. Sijui Inspekta Seif, wataka niseme nini? Alisema Bwana Musa. Umenisomea gazeti lako, nimelisikiliza, nimesikia, kisha umesema kwamba polisi umeona ni rai nzuri kuchukua hatua ya haraka kutafiti mambo hayo. Hayo yote nimesikia. Sasa mimi niseme nini tena? Ah, Bwana Musa, usiwe hivyo bwana. Mimi asili ya kuja kwako nikakusomea maneno ya gazeti hili, mradi wangu ni kutaka msaada wako, kwani mimi ni katika wale wanaothamini uhodari wako tangu nilipokutana na wewe katika mzimu wa watu wa kale, kisima cha Giningi na penginepo. Kwa hiyo nakuomba unisaidie katika kazi hii pia. Kwani yamekuwa magumu hata hivyo? Aliuliza Bwana Musa. Kiasi, alijibu Inspekta Seif. Jambo linalotakikana ni kujua wapi fedha nakidi aliyopata mzee Hakimu kwa kuuza mali yake imekwenda. Fedha hiyo ipate kurithiwa na watoto wake wawili aliowahalifu nyuma yake. Fedha iliyokuwa imejaa tele katika sefu yake hazipati siku 10 kabla ya kufa kwake, kwa kuwa fedha hii haijulikani ilikokwenda. Mimi naona kuwa lipo tatizo fulani ambalo litakuwa jepesi kwako kulitatua, maana nimekwisha kutumia ubongo wangu lakini haukunifikisha pahala. Bwana Musa alikuwa akisikiliza na huku anavuta kiko chake. Hebu nieleze kwa utuo nipate kufahamu, alisema. Unasema umetumia ubongo wako na hukufikisha pahala, umeutumia vipi? Kwanza kumbuka Bwana Musa, alieleza Inspekta Seif, katika sefu yake Bwana Hakimu hamkuonekana ila shilingi 500 tu, haikuzidi senti moja wala haikupungua. Kwa nini shilingi 500 tu kwa hesabu? Hazitoshi kuzikiwa? Aliuliza Bwana Musa. Zinatosha, na ndizo kwa hakika zilizotumika katika mazishi yake, Alijibu Inspekta Seif. Lakini basi tuseme azile kwa kujua kuwa atakufa karibu. Mimi kwanza ilinipiga hivi, huenda ikawa bwana Hakimu kaweka yake katika benki mbalimbali. Nimechungua upande huo, nimeshasahihisha kuwa hapana benki hata moja aliyopeleka fedha yake kuwekwa. Kwa hiyo ni lazima fedha hiyo awe nayo mwenyewe, na ikiwa ni hivyo basi fedha hiyo haiwezi kuwa mahali pengine ila katika sefu yake. Katika sefu hamna, imekwenda wapi? Fikira iliyobaki ni kuwa mali yake bwana Hakimu imeibiwa. Vipi imeibiwa na nani aliyeiba? Ndo mushkili wangu mkubwa ulionizonga na kunisonga hivi sasa. Bwana Musa hakutia lake, bali alinyamaza kitambo kikubwa akivuta kiko chake. Halafu akamgeukia Inspekta Seif. Naona kama unazidi kujitatiza mwenyewe kushughulika na mwizi na uhodari aliotumia katika kuiba kwake. Kwa nini? Aliuliza Inspekta Seif. Kwa sababu, alisema Bwana Musa, na huku anaangaza juu, umekushakata shauri mbele kuwa fedha hizo maadamu hazikutiwa katika benki basi ni lazima ziwemo katika sefu. Ikiwa katika sefu hazimo basi zimeibiwa. Kumbuka Inspekta Seif, ikiwa kazitia katika sefu inafuata kuwa funguo za sefu ni lazima awe nazo mwenyewe, na sina shaka amekutwa nazo baada ya kufa kwake. Hata watu wakapata kuziona hizo shilingi 500 zilizobakishwa humo, kaonekana nazo mwenyewe kiunoni mwake baada ya kufa kwake, alijibu Inspekta Seif. Vyema, alijibu Bwana Musa. Sasa basi, aliendelea kusema, mwizi gani huyo? Alijitahidi kutafuta siri ya bwana Hakimu mpaka akabaini kuwa bwana Hakimu anaweka fedha yake yote ndani ya sefu yake, wala hapeleki benki. Akafanya jitihada nyingine na bidii kubwa mpaka akamfumba macho bwana Hakimu, akamnyang'anya funguo zake, akavizia mpaka akapata nafasi ya kutosha, akaweza kuzichukua fedha zote bila ya kufumaniwa. Akazitia mahala pa kuchukulia, lazima kazitia pahala. Kwa wingi wake hawezi kuzichukua kibindoni tu bila kufumaniwa. Halafu ikamjia huruma, akakaa akahesabu shilingi 500 akaziacha humo ndani ya sefu zimsaidie mwenyewe au wenyewe. Akafunga sefu, akarudisha funguo, akatoka kenda zake buheri wa hamsa 20 na mzigo wake wa noti bila kuonekana na mtu. Ukiweza kumgundua mwizi mwenye kupata fursa hizo zote bila tabu kubwa, na akawa na sehemu ya huruma katika moyo wake, kinyume na wezi wengine, huruma ya kumbakishia mwenye mali sehemu fedha zake zimsaidie, basi hapo tatizo lako limekwisha na mwivi wako umempata. Sasa ni zamu yangu mimi nikuulize wewe Inspekta Seif, unasemaje? Nakubali maneno yako, alijibu Inspekta Seif, kwani ananiingia akilini. Lakini unajua we, juu ya hayo, hata tukizifuata hoja zako kinaganaga, bado ipo kazi mbele yetu ya uchunguzi mrefu hata tufike mbele ya mwizi huyo. Juu ya hayo nitajaribu. Seif aliinuka kitini pake alipokuwa amekaa, akawa anataka kuaga ende zake. Hebu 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 picha hiyo ndani ya gazeti. Bwana Musa alisema hayo na huku anamnyoshia mkono gazeti. Hii ndio picha yake bwana Hakimu nini? Naam, ndiyo, alijibu Inspekta Seif. Unataka kuiona? Shika itazame. Bwana Musa alikunjua gazeti lile mbele ya uso wake, akaitulizia macho picha ile kwa muda mrefu. Yule pale bwana Hakimu kakaa upande kidogo, lakini anamtazama mpiga picha kwa macho yote mawili. Kapoa, wala hana wasiwasi wowote rohoni mwake. Kofia yake ya bulbul barghashia imejaa viua na imekaa sawa kichwani bila kubonyea mahali. Karibu na sikio zilionekana nywele zake nyeupe changa. Shavuni kwake ulipita mchirizi mwembamba wa ndevu fupi zilizozunguka kidevu. Kipaji chake kina vikunjo vinavyoonekana kwa mbali sana. Macho yake mawewe yanatizama kama kafinya kidogo. Pua yake ingawa ni nene imenyooka na ina ncha nyembamba mwisho wake. Mstari mwembamba wa masharubu ulikamilisha sura ya bwana Hakimu. Bwana Hakimu alikuwa akavaa kanzu ya darizi na juu yake koti jeusi. Na utajiri wake wote, mimi bwana huyu simjui kwa sura, ila leo katika picha yake baada ya mauti yake, alisema bwana Musa, na huku anatikisa kichwa. Nilimuona mara moja tu, kanipita vup katika gari lake Vauxhall kubwa hivi, ama namba sikuhifadhi kama watu wengine walivyokuwa mahodari wa kuhifadhi namba za gari. Nadhani umeangalia Seif.
Namna watu walivyojua namba za gari. Ukiwatajia tu gari T223 ADU watakwambia ni ya mtu fulani, na kinyume chake ukimtajia dereva fulani wao nakutajia gari lake na namba fulani kama T621 ABB au vinginevyo. Basi ni hivyo, katika picha hii nimemjua sura yake barabara. Bwana Musa alisita maneno yake, akawasha kiko chake tena ambacho kwa ukukuu wake kimekuwa hakishi kuzimika. Alipokisha kuwasha, akiwa bado analo gazeti lile mkononi, alisema tena, na hawa huku chini katika picha hizi ndo wanawe? Inspekta Seif alijivuta juu akainama chini kutazama picha aliyoonyeshwa. Naam, hawa Bwana Musa ndio watoto wake Bwana Hakimu, Kasim huyu na Selume huyu. Inaonyesha zimepigwa mbali mbali picha hizi, kila mmoja na yake. Yaani hawakupigwa kwa kupenda wenyewe ndugu wawili hawa. Ndugu wawili wapige picha mahali pamoja barabara, alisema Bwana Musa kwa kuzingatia. Mbona hivi basi? Aliuliza Bwana Musa kwa ghafla. Kabla Inspekta Seif hajajibu chochote, alijitoma mtu na hodi yake mpaka ndani. Najum, aliruka Bwana Musa. Umekawia kuja, nilikutarajia zamani akhe. Inspekta Seif huyu hapa kaja kutuzuru leo, lakini kanikuta peke yangu. Inspekta Seif siku hizi anasema kahamishiwa mjini, hela tafuta mahali uyaweke kila nikikuonesha kitu. Najum baada ya kuamkiana na Inspekta Seif na kuulizana habari, alijitupa pamoja naye juu ya kochi lililokuwepo chini ya dirisha. Bwana Musa alimnyoshia lile gazeti alilokuwa nalo mkononi, akamwonyesha mahali mahsusi. Hebu tazama picha hizi. Hii ya juu ni ya Bwana Hakimu ambaye bila shaka unajua kuwa amekufa, na hizi mbili za chini, moja ni ya mwanaye mwanamme Kasim na ya pili ni ya mwanawe mwanamke Selume. Kwani umeona nini katika picha hizo Bwana Musa? Aliuliza Inspekta Seif. Aliinama na yeye kuzidi kuziangalia. Ah, alijiburudisha Inspekta Seif. Mimi sioni jambo lolote la kumshangaza mtu katika picha hizi tatu. Huyo juu ni mzee na hao wawili ni watoto wake. Kasim ni mkubwa na Selume ni mdogo. Najum na shati lake la rangi ya zambarau na suruali yake nyeupe iliyoishia kunako viatu vyeupe hakuweza kumaizi wala kufahamu lolote lililokusudiwa kuwemo katika picha zile. Kazitazama kwa tuo na kazitulizia macho, lakini mwisho alibakia kutikisa kichwa tu kama kwamba anauthamini ukaribisho wake katika jambo lililowatanza mabingwa wawili wa ubishi wa utafiti wa mambo. Kwa kuwa wote walikuwa kimya vile kwa muda, Inspekta Seif aliyekuwa kazini kwa wakati ule aliondoka akaaga kwenda zake, bali aliahidi kuwa lolote litakalojiri au kutokea baadaye atampa habari Bwana Musa kwa urefu. Unajua Najim, alianza Bwana Musa Inspekta Seif alipokwisha kuondoka, kadhia hii ni ngumu kwa kiasi chake. Labda ukisoma gazeti hili utafahamu kwa nini Inspekta Seif anataka msaada kwetu, na hata na mimi hivi sasa nakubali kuwa ni ngumu. Ajabu moja kuwa hata wewe Najim nimkuonesha picha hizi na wewe hukusema neno juu yake. Ajabu, kwani huoni kuwa ipo tofauti ya sura baina ya ndugu wawili hawa, Kasim na Selume, ambao wote wawili ni wana wa baba mmoja na mama mmoja? Bwana Musa, usinilaumu kwa hayo, alijibu Najim. Sharti ujue kuwa mimi nimetokea ghafla tu na kukukuteni katika hali ile ya kuoneshana picha hizi. Mwanzo wa maneno yenu mimi sikuujua, basi nitakwambia, alijibu Bwana Musa. Sura ya Kasim ni mbali kabisa na sura ya baba yake, na sura ya Selume haina tofauti na sura ya baba yake. Haya nionavyo mimi ni kinyume kidogo, ingawa si lazima kuwa mtoto mwanamke ndio amshabihie baba yake na mtoto mwanamme asimshabihi hata kidogo. Hayo si kitu Bwana Musa, alijibu Najim. Ushasahau kuwa katika genetics tumesoma sote ile elimu ya marithi ya watoto kwa wazee wao, sura, tabia na kadhalika. Mtoto huweza akamlanda babu wa babu. Nakumbuka sana, alijibu Bwana Musa, na huku anakoleza kiko chake kwa kidole chake cha shahada. Lakini ingawa mimi naikubali elimu hiyo ya genetics, bali nina shaka sana katika kuikubali moja kwa moja. Kwangu ni vigumu kidogo.
Kuamini kuwa mtoto anaweza kuruka kabisa daraja 3 au 4 za wazee, akaacha kupita hata kwa kudokoa au kugusia tu kwa mzee wake wa karibu aliyemzaa. Bwana Musa alivuta kidogo, kisha akaendelea. Asifuate yote ya mzee wake na amfuate inshallah babu wa babu, lakini basi hata kidogo asipate sehemu fulani ya mzee wake. Hayo mimi nimepokea tu katika elimu ya genetics, lakini rohoni mwangu mambo ya babu wa babu na yatia yamini nikiyatolea shimali. Msikilizaji, endelea kusikiliza Duniani Kuna Watu. Walikaa kitako kitambo kirefu, Najum akisoma kimya kimya makala aliyopewa kusoma katika gazeti lile aliloachiwa na Inspekta Seif, na Bwana Musa alikaa kusafisha toza yake kwa msumari wa mwamvuli na pamba na kutupa uchafu unaotoka humo katika kibati maalumu alichokiweka kwa kazi hiyo. Alipotosheka na usafi wake, alijaza tumbaku ya mnoga, akawasha mpaka ikawaka, huku akishindilia kwa kidole chake cha shahada na akiikoleza. Kwa kuifanya kazi hiyo, alikuwa kwenye kiti cha mezani, lakini kiko kilipotoa moshi vizuri, Bwana Musa aliinuka akawa anaranda sebuleni kwake pole pole, huku anatazama juu. Najum, Bwana Musa aliita akisimama kwa ghafla, ukimaliza kusoma makala hayo nitataka unipe fikira zako juu yake. Seif ndo keshatutupia mpira huo juu yetu kuucheza. Najum alinyanyua uso wake juu ya gazeti kuonesha kuduaa. Ama mimi vile vile. Najum aliserereka na una ajabu kuwa mali yote hiyo isionekane wala isijulikane ilipokwenda. Kama imezama chini au imeruka juu, ni vigumu kusikia, maadamu wapo watu walioziona marobota ya noti yakifoka katika sefu hiyo inapofunguliwa. Basi Bwana Musa alimhujumu. Hilo tu. Hebu fikiri mwenyewe katika hayo maneno yako uliyosema sasa hivi, fikra gani ulionipa juu ya makala haya? Nionavyo mimi hukwenda mbele hata hatua moja, na sikutarajia kuwa wewe utakuwa namna hiyo. Sasa Bwana Musa, unatarajia nini zaidi kutoka kwangu? Wewe mwenyewe unajua kuwa wewe ndiyo nahodha, mimi ni baharia tu. Juu ya hayo Najum, Bwana Musa alijibu kwa matao ya chini, lakini baharia mwenyewe amekaa na nahodha wakasafiri pamoja katika bahari nyingi kubwa kubwa. Basi ni lazima atarajiwe kuwa kupata ustadi na maarifa ya kutosha. Bwana Musa alikoleza kiko kwanza, akapiga mikupuo miwili mitatu, kisha akaendelea. Sasa basi, kaa vizuri kuyafasili makala haya kwa tu. Jambo moja katika makala haya limetokeza nje na kuvuta nadhari ya mtu yoyote. Umeweza kuliona Najum kuwa Bwana Hakimu kauza mali yote? Alijibu Najum. Mbali hilo, ingawa mumo kwa mumo, alijibu Bwana Musa. Hayo uliosema yanaweza kuwa ni tafsiri, lakini mimi nimekwambia tuyafasili makala haya, na ilivyokuwa makala maana yake ni maneno. Basi nataka kuyafasili maneno yaliyoandikwa hapa. Neno moja katika makala haya limezidi katika matumizi yake. Neno hilo limerejewa, likarejewa tena, na hata mtu hawezi kulikiuka asilitie maanani. Hivi karibuni ni neno lilotumika sana, lilo kwa hilo, hata mwisho linaleta wasiwasi unaoshawishi fikra kwenda mbele zaidi. Kwa nini kila kitu kikawa hivi karibuni? Ukitazama utaiona kuwa ina maana ya siku chache tu kabla ya kufa kwake, na ingawa vitu alivyoviuza ni mbali mbali, kuuzwa kwao karibu karibu, yaani kwa haraka haraka, leo kauza hiki, kesho kingine. Kwa hii halo Bwana Musa. Bwana Musa alikatizwa maneno yake kwa sauti ya Inspekta Seif alikuwa akijitoma ndani kwa haraka na uso wa furaha kama mtu aliyefaulu katika jambo. Aliuliza Bwana Musa, mbona hivyo Inspekta Seif? Taratibu na upole ndio mwendo wako, hebu tu utueleze. Bila shaka umepata jambo kubwa ulilokuja nalo. Nimekuja kujifunua uso mbele yako rafiki yangu, uache kunilaumu. Kasim Hakim Marijani nimeshamtia ndani. Pale nilipoondoka hapa, akili yangu ilifanya kazi sawa sawa. Niliwaza nikafikiri nani atakayekuwa na nafasi Wakati wa faragha ya kuiba mali ya bwana Hakimu? Lazima awe mtu wa ndani, hawezi kuwa mtu wa mbali au mtu baki. Nilipofika hapo tu nilimwona Kasim kasimama mbele yangu, nikaona hapana ila yeye. Inspekta Seif alisita kidogo. Bwana Musa na Najum walikaa kimya, wanasikiliza aendelee na maelezo yake. Ilinijia kumbukumbu kuwa zamani kidogo bwana Hakimu aliingiliwa na wevi ndani kwake na wakajaribu kuivunja sefu, lakini hakuwahi, bali walikamatwa. Wevi hao wote wapo jela hivi sasa kwa vifungo vya muda tofauti. Mimi sikuwepo katika kadhia hiyo, lakini nilipofanya marejeo katika jalada lililohifadhiwa kwa maandishi kadhia hiyo na hukumu iliyotolewa, niliona kuwa wezi hao watatu walikutwa ndani na askari wa 999 walioitwa na dereva wake bwana Hakimu aliyorudi nyumbani usiku wa manane akashindwa kufungua kufuli la kitasa cha mlango wa nje. Yeye anao funguo wake na alishindwa kuupenyeza katika tundu la kitasa. Kwa nini unadhani bwana Musa? Hapana shaka tundu lile lilikuwa limetiwa kitu kuiziba ule mlango usifunguke. Wezi wale walipita wapi kama hakuwepo mtu ndani ya nyumba akawafungulia mlango kwanza kisha akaufunga tena? Mtumishi akae katika chumba cha chini karibu na chumba cha Saleh yule dereva alikuwa chumbani mwake na mlango wake ulifungwa kwa nje ili asitoke watu wafanye kazi yao. Walipokwisha kukamata wevi wale, Kasim alitoka chumbani kwake kama alikuwa kalala, hana habari ya ghasia zilizokuwepo. Kwa hiyo inaonekana kwa yeye alikuwa ndiye mkuu wa wevi wale na mipango yote katengeneza yeye. Sijui ilikuwaje hata polisi iliwapitia kumsahau Kasim, wakamwachia wasimtie nguvuni, kuwa na yeye alikuwa ni mshirika wa wale wevi. Bahati yake kweli, alijibu bwana Musa, maana kwa namna unavyosimulia na yeye hatoki humo. Basi ni hivyo bwana Musa, aliendelea Inspekta Seif. Nilikumbuka hayo nikaona muonja asali haonji mara moja. Kasim anaweza kujaribu tena na pengine ndiye aliyekuiba fedha za baba yake, lakini hayo tutayajua baadaye. Jambo la kufanya kwanza ni kumkamata na kumtia ndani. Tazama basi, nimekwenda na askari wawili. Tumpate wapi unafikiri? Kakaa kapoa anacheza kamari kwa rehani, na mfukoni mwake anazo shilingi 1655 noti, shilingi 77 fedha, mbali senti ndogo ndogo. Unaona bwana Musa? Bwana Musa alisema, labda kafuta hapo kamarini. Nimeambiwa hajawahi kucheza bado. Aliruka Inspekta Seif. Yeye ndo kwanza kafika pale wakati ule. Sasa baada ya hatua hiyo kali uliyochukua, unataraji kufanya nini tena? Aliuliza bwana Musa taratibu. Tena hayo si yako bwana Musa, alijibiwa. Yaliyobakia yote ni yetu wenyewe polisi, kumhenya na kumnyenga Kasim mpaka tupate tunalolitaka kwake. Msikilizaji, usikose kusikiliza sehemu inayofuata ya Duniani Kuna Watu. Ulikuwa nami Uncle Bello.